E bana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Mnazi TV, mimi naitwa Moni himself. Nimedondoka pale IG aka Instagram, nimekutana na moja kati ya bifu ambalo linaendelea sasa hivi. Of course tunafahamu pia kuna moja kati ya bifu la chini chini ambalo huwa linafanywa kati ya wachekeshaji wawili, namzungumzia Mr Mwanya pamoja na Baba Anjera. Sasa hawa wawili wamekuwa kuna bifu la chini chini, and this time around pia nimeona kuna bifu ambalo sasa limeenda mbele mpaka watu wengine wameanza kushangazwa na kusema okay, ili bifu huenda kweli likawa bifu la maana. Mara ya kwanza nimemwona Mr Mwanya kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ni verified kabisa, aliposti hiyo picha I mean hiyo poster ambayo inamuonesha Baba Anjera akiwa kama amevaa gloves za kupigania hivi ndondi, lakini muonekano wake sasa, Baba Anjera ni wa kiume, lakini muonekano wake anaonekana kama na manyonyo tena, umeelewa, na maziwa na vitu kama hivyo, swi bra and whatever. So hii ilikuwa ni moja kati ya posta ambayo Mr Mwanya alikuwa na utaarifu umma kwamba soon anakuja na ngoma yake inaitwa Manyonyo, na hii ni dedication kwa ajili ya Baba Anjera, na akasema comment 100 tu, hii ngoma mnaipata hapa hapa, yani hata sasa hivi mi nafumua sijari wala nini. Maana kenyewe ndo kalianza, umeelewa maana yake kwamba Baba Anjera ndo alianza lile bifu. Lakini baada ya hapo comment 100 zilivyokamilika, Mr Mwanya akaachia ile dude ambalo huko ndani pia amemshirikisha Yuzo Mwamba pamoja na Pluto. So Mr Mwanya akasema hapa roho yangu safi kabisa. Yeah, hapo ngoma ambayo ni dedication kwa ajili ya Baba Anjera. Lakini kwa upande wa Baba Anjera bana, siku ya leo ameweza kushare na yeye posta yake ambayo imetengenezwa kwa mfumo wa AI. Of course pia hiyo ya Mr Mwanya ambayo inamuonesha Baba Anjera akiwa na muonekano fulani hivi kama mpiganaji, lakini ana maziwa, na yenyewe inaonesha kabisa ni AI. Na hii Baba Anjera ambayo ameshare na yeye of course ni AI ambayo inamuonesha hapo, kama unavyotazama inamuonesha yeye pamoja na Mr Mwanya, akiwa Mr Mwanya akiwa ni mwana, yani ameweka muonekano wa mwanamke na yeye ana maziwa na nini, ila ana shera kama vile wanafunga ndoa, maana yake Mr Mwanya ameolewa na Baba Anjera na vitu kama hivyo. So Baba Anjera pia akaisindikiza na caption inayosema jamani, huu ugomvi asiingilie mtu, huyu ni achieni. So kikubwa ambacho kimenishangaza pia nimeona Harmonize naye amekuja kutia comment akasema oho, maana yake kwamba Harmonize mwenyewe hakutegemea kuona hii kitu, lakini kwa Baba Anjera ameweza kuifanya kwa sababu pia amesindikiza na wimbo wa Harmonize ambao ni brand new joint kutoka kwa Konde Boy unaitwa Wewe. Sasa hili ni bifu ambalo linaendelea sasa hivi pale Instagram. In case kama ufahamu ndugu yangu wa YouTube, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuelekeza nini ambacho kinaendelea. Of course nimeona kwenye comment section pale kwa Baba Anjera kuhusiana na hii post ambayo ameshare yeye pamoja na Mr Mwanya kama wanafunga ndoa. Nimeona comments nyingi, nimeona comedians wengine, nimeona Shafi Brand pia, nimemuona Bando MC, nimemuona Nyago Man, huyu bana ni msanii, umeelewa. Kuna watangazaji, nimemuona Mr Black OG pia yuko pale ametia zake comments. Comments ni nyingi sana, comments ni kibao sana, lakini all in all you have to know ile beef ambayo linaendelea pale Instagram. So kama kawaida, mvuvu wa burudani, nimedondoka hapa kwa ajili ya kukusogezea what's happening, what's popping. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa na update zote zitakazoendelea kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.